Ya ulaghai. Manake kosa la Yakobo lilienda kunajisi na jina lake Yakobo. Jina la Yakobo lilikuwa lina shida, lakini kitendo kile cha kuklap ile baraka ya Esau ilikwenda kuharibu nini? Jina. Manake jina lake likanajisika, likabeba nini? Utapeli na uzurumishi. Sasa Mungu alimwandaa Yakobo tangu anazaliwa. Kumbuka mataifa mawili yanagombana tumboni. Unaona kwamba huyu awe mkubwa, alisema mdogo atamtawala nani? Mkubwa. Eh? Na mkubwa atakuwa mtumwa wa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yakobo alishaandaliwa tangu tumboni, hatima yake ilikuwa nini? Mkubwa, mtawala, sawa sawa, kuwa taifa. Lakini kitendo cha kuiba, kuklap zile baraka na kudanganya kwamba mimi ni Esau wakati ni Yakobo, kilinajisi nini? Jina. Sasa na Mungu anataka amtengeneze huyu awe taifa, akajua hili jina tayari na matatizo, siwezi kaliachia hili jina, litaenda kuharibu hatima nataka nitengeneze kwa huyu mtu. Ilibidi abadilishe nini? Jina. Akasema wewe ni Yakobo, utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Mpaka leo taifa gani liko limerudi? Maana yake asinge najisi ingeitwa Yakobo, ni ingeitwa Yakobo. Baada ya jamaa kuleta vurugu mechi zile, ikabidi Mungu abadilishe nini? Jina. Akamuita Yakobo, akamuita Israeli. Amen. Inawezekana jina lako ni zuri kabisa, umechukua kwenye Biblia unaitwa Mariamu. Si la Biblia jamani? Si ndio jamani? Lakini zile blanda zilizozifanya wewe zile zinaharibu nini? Na najisi jina. Sasa ukazaa mtoto ukamuita Mariamu. Umeelewa? Kwa lengo la kwamba arithi jina lako. Kumbuka penye jina kuna nafsi ya mtu. Wakutanikapo wawili watatu kwa jina, niko papo hapo katikati yao. Kwa unapomwita mtu jina, maanake jina limebeba nafsi, ni roho kamili. Maana unaposema namuita Emmanuel, maanake nafsi ya Emmanuel imeingia wapi? Ndani. Unamuita Emmanuel kwa lengo lipi? Kama unamuita Emmanuel kwa lengo la kumrithisha jina la baba yake, swali, baba yake alikuwa na maisha yapi? Kama alikuwa ni tapeli, alikuwa ni kanjanja, alikuwa ni mpiga dili, manake nafsi ya baba yake ilikuwa inatenda mambo kama ilivyo, inaingia ndani ya mtoto. Utashangaa matendo yale yale alikuwa anafanya baba yake atayafanya nani? Unajiuliza kwa nini? Shida ni nini? Jina. Mwe makini. Nimesema mtu wangu wa kwanza alienda kujifungulia nyumbani. Mamangu anaitwa Esther. Sina Biblia. Sina Biblia. Lakini maisha yake yakoje? Alipozaliwa, mimi nashukuru Mungu alishanipa majina mapema watoto wangu. Kanipigia simu, tumuite nani? Nikamwambia muite Sara. Ah, Sara mdogo anang'aka. Kwa nini usimuite jina la bibi yake? Nikamwambia huyo mtoto wa kwenu wa kwangu. Mgumu. Mtoto wa kwangu nyimbo nipangie nini? Kwa nini siwezi kumtajia jina? Sasa wa kwangu, mwambie wa kwangu, sasa mimi nimemuita Sara. Hilo la Esther zaidi wa kwenu utampatia Esther. Sasa mimi nikubali nimwambie wamuite Esther, mama yangu namjua, ni mama yangu lakini namjua. Mpiga ugimbi. Unashangaa mwanangu naye anapiga mzee wa kupiga chupa. Sasa we kaipatia wapi spirit? Jina. Chunga sana. Ito tumpatie jina babu yake, si jina baba yake. Baba yake anaishije maisha yake? Kwa hiyo hatima inaweza kapindishwa na nini? Jina. Sio na mtu.
Amen.
Eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Umelisa nani? Umelisa nani? Na yupoje? Hapo jibu nalo mwenyewe kwenye moyo wako. Unalo jibu? Hatima itapindishwa. Manake utalazimika kuishi maisha ambayo si ya kwako. Utalazimika kuishi maisha ya yule uliyechukua jina lake. Manake utaishi sawasawa na uliyerithi jina. Hutaishi sawasawa na Mungu alivyokusudia uishi, kwa sababu kila mtu ana maisha yake Mungu aliyompangia.
Lakini kuna watu wanaishi nje ya Mungu alivyowapangia kwa sababu moja niliyokuambia marafiki. Mbili, majina. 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 Okay. Samueli wa kwanza 4. Si uniamini amini nini? Samueli wa kwanza 4. Huyu ni Yakobo, ilibidi Mungu alazimike kubadilisha nini? Jina. Samueli wa kwanza 4.